KUTANA na BRIGEDIA JENERALI wa JESHI mwenye shepu yake inayozua gumzo mitandaoni.
Sema kimeumana.
Jamani, si mara ya kwanza kusikia habari za wanajeshi, lakini mara nyingi picha inayojengeka vichwani ni ya watu wakakamavu wenye misuli ya kutisha na sura zilizokauka na mate ya mazoezi makali. Lakini hebu shikilia break, kuna jambo jipya hapa ambalo linatufunza kuwa hata jeshi linaweza kuwa na uzuri wa aina yake. Fikiria hivi: BRIGEDIA JENERALI Charity Bainababo, mwanamke wa Uganda ambaye si tu kwamba ni kamanda wa jeshi bali pia ni kivutio cha mitandao ya kijamii kwa uzuri wake na umbo lake la kuvutia. Ndiyo, umesikia sawasawa. Mwanajeshi mwenye umbo la kuvutia ni maneno ambayo yameanza kuwa gumzo mitandaoni na jina lake linapigiwa debe kila kona ya bara la Afrika. Sasa hivi watu wameanza kujiuliza, je, unaweza kweli kuwa mrembo wa aina hii na bado ukavumilia mateso ya mazoezi ya jeshi, mikakati ya vita na changamoto za ulinzi wa taifa? Bainababo anatuonyesha kuwa ndiyo, uzuri na uimara vinaweza kwenda sambamba, lakini safari yake haikuwa ya bahati nasibu tu. Ni hadithi ya bidii, uvumilivu na uongozi wa hali ya juu. Twende tukajue kuhusu huyo mwanajeshi aliyefanikiwa kubeba nafasi kubwa jeshini huku akivutia macho ya wengi kama vile nyota wa sinema za Hollywood. Hapo ndipo unagundua kuwa uzuri wake ni zawadi ya asili, lakini akili na uongozi wake ni matokeo ya kazi ya bidii na uthabiti. Katika makala hii tutakuchambulia maisha yake, safari ya mafanikio na jinsi alivyogeuza mitazamo ya wengi kuhusu wanawake jeshini. Mambo safi, sivyo? Hebu tuingie ndani zaidi ili upate ladha ya maisha ya BRIGEDIA JENERALI Charity Bainababo, mwanamke ambaye amechukua nafasi yake ya heshima jeshini na moyoni mwa watu wengi. Brigadier General Charity Bainababo ni mmoja wa maafisa wa jeshi la Uganda UPDF ambaye amejipatia umaarufu mkubwa kutokana na umahiri wake katika jeshi na pia muonekano wake wa kuvutia. Alizaliwa mwaka 1975 akiwa binti wa afisa wa polisi mstaafu. Alipokuwa mtoto alishuhudia changamoto za kiusalama zilizomkumba baba yake, jambo lililomhamasisha kujiunga na jeshi ili kupambana na dhuluma na kuhakikisha haki inatendeka. Safari yake ya elimu ilianzia shule ya msingi ya Kako, kisha akaendelea na masomo ya sekondari katika shule ya wasichana ya St. Charles Lwanga kwa elimu ya kidato cha chini O-level na shule ya sekondari Progressive kidato cha juu A-level. Baadaye alijiunga na chuo kikuu cha Nkumba na kupata shahada ya utawala wa biashara katika masoko. Pia ana stashahada ya uzamili katika usimamizi wa mifumo ya taarifa na shahada ya uzamili katika usimamizi wa mifumo ya taarifa kutoka Taasisi ya Usimamizi ya Uganda UMI. Mwaka 2021 alipata shahada ya uzamili katika masomo ya ulinzi na mikakati kutoka chuo kikuu cha Makerere. Mwaka 1998 akiwa karibu kumaliza shahada yake, Bainababo alijiunga na jeshi la Uganda. Alipitia mafunzo ya msingi katika kituo cha mafunzo cha Kabamba kilichopo wilayani Mubende. Baadaye alipitia mafunzo ya maafisa wapya cadet katika shule ya vikosi maalumu ya Uganda huko Kaweweta wilayani Nakaseke. Aliendelea na mafunzo ya kamanda wa kampuni katika chuo cha kijeshi cha Uganda na mafunzo ya juu katika chuo cha amri na wafanyakazi wakuu cha Uganda akihitimu mwaka 2017. Katika kazi yake ya jeshi, Bainababo ameshika nyadhifa mbalimbali. Alianza kama mlinzi wa rais, Presidential Police Guard PPG, ambapo alihudumu kama msaidizi wa karibu Aide de Camp na mkuu wa usalama wa mke wa rais Janet Kataha Museveni. Baadaye alipandishwa cheo na kuwa kamanda wa PPG. Mwaka 2021 alipandishwa kutoka Lieutenant Colonel hadi Colonel na mwaka uliofuata akawa Brigedia Jenerali na kuteuliwa kuwa naibu kamanda wa kikosi maalum cha jeshi SFC, akiwa mwanamke wa kwanza kushika nafasi hiyo. Mbali na majukumu yake ya kijeshi, Bainababo ni mwakilishi wa UPDF katika bunge la 11 la Uganda mwaka 2021 hadi 2026. Katika nafasi hii alichaguliwa kuwa kiongozi wa wabunge wa UPDF. Kwa sasa Brigadier General Charity Bainababo anaendelea na mafunzo katika chuo cha ulinzi cha taifa NDC nchini Uganda, hatua inayoashiria nia yake ya kuimarisha ujuzi na maarifa katika masuala ya ulinzi na usalama. Kwa ujumla, safari ya Bainababo ni hadithi ya kujitolea, uvumilivu na azma ya kulitumikia taifa lake kwa uadilifu, akiwa kielelezo kwa vizazi vijavyo na viongozi wa kike katika sekta ya ulinzi na usalama. Jina langu ni Ibrahim Rajab, Ibra JR, Nitable Dancer, na hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.